Kumbuka leo ndio leo, miamba minne kwenye ligi kuu, namba 1 mpaka nambari 4 ndio wanakwenda kupapatuana kwenye uwanja huu, na timu ndio hizo zikiwa zinatoka uwanjani. Yes, hapa wanakwenda kucheza Azam FC dhidi ya Singida Big Stars, pamoja na Singida Big Stars kuja kuhakikisha tu kwamba wanafurahia burudani. Nani atashika nafasi ya tatu? Yatamalizika kama ambavyo alimaliza Azam, alimaliza nafasi ya tatu kwenye ligi na Singida Big Stars wakimaliza nafasi ya 4. Nasubiria filimbi ya mwamuzi wakati Abdi Waji kutoka hapa Tanga, na kwa filimbi yake hiyo ndo tunakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mshindi wa tatu anatafutwa hapa, watu wakiwa wameshaanza kuingia. Kumbuka michezo yote miwili, ukishakata tiketi ukiingia ndio umeingia. Mimi ni Pascal Kabombe, mwenzangu ni Peter Otai katika lugha. Oho, amekosea golikipa, anawahi, anaondosha, anasaisha, bado nafasi nyingine kwa Azam FC ile. Goli la mapema kabisa asubuhi asubuhi. Beno Kakolanya alijichanganya pale mpira ule katika harakati za kutaka kuokoa, bado karudi tena. Azam wanatangulia asubuhi sana, dakika moja haijamalizika, dakika moja haijamalizika, sekunde zake. Prince Mpumelelo Dube, mwana mfalme kutoka Bulawayo, Zimbabwe, anawatanguliza hapa Azam FC. Chukua anawaambia wenzake tulieni, tulieni. Alirudisha mpira ule kwa Joash Onyango. Onyango badala ya kupiga mbele akapiga pasi chonganishi ile. Beno akajikuta kama anataka kuosha hivi, lakini kijana Abdul Hamis Suleiman Sopu akaurejesha tena kwa Prince Dube na kuwa goli la mapema zaidi kwenye michuano hii au kwenye mashindano ya mwaka huu. Alijichanganya ile Beno na akachelewa BMS Kano. Mpumelelo Dube akaushindilia kwenye nyavu. Ndani kule kwa Akaminko James. James Akaminko anaingiza chini chini, nafasi nyingine tena ile. Prince Dube na kuwapa maelekezo, pengine mambo yasije yakabadilika tena. Hans van der Pluijm, kocha wa Singida Big Stars, ndoka mwenyewe Sidibe. Panda mbele, beki wa kushoto, tumbukiza ndani huku Sidibe, nafasi ile tena kwa Dube. Mpira yake miwili ikitoka nje mpaka sasa. Aliingia kwenye nafasi murwa kabisa ile, lakini akashindwa kumalizia vyema. Singida kwenye nafasi nzuri ile, imetumbukizwa chini chini, nafasi sasa ile ndani ya 18 anaingia nao, afinywa mtu, tumbukizwa ndani kule, goal kick. Imerushwa ndani kule kwenye njia sasa kumtafuta Maarufu, nafasi ile ya Tawai, chasa tackling bado, nafasi kwa Chuku Ambundo, goalkeeper ametoka, Ambundo anaingiza ndani kule, lakini unakwenda nje. Kazadi anaweka kwa Ambundo, Ambundo anaingiza ndani tena kwa Kazadi, kona. Azam anapata tabu kuvuka eneo la katikati, lakini bado kwenye kumalizia Singida wako sawa sawa, kwa sababu backline ya Azam inaonekana kuwa bora kwa dakika hizi, ikizuia mashambulizi yote ya Singida Big Stars mpaka sasa, la sivyo shughuli ingekuwa nyingine. Mwenyekiti wa DRFA yuko hapa Nyambaya, pia mwenye Prince Dube ingiza ndani huku, Lusajo kapanda mbele, tumbukiza ndani kule Lusajo, nafasi ile, goli la pili anaandika hapa Azam FC. Abdul Hamisi Suleiman Sopu mara baada ya kuasisti goli la kwanza, safari hii anafunga mwenyewe. Walibaki wamesimama mabeki wa Singida Big Stars hawajui wafanye nini, akausukumiza kwenye nyavu na kuandikia Azam goli la pili. Ndio dakika zao za kupata magoli sasa, pengine ndo mfumo mpya, pengine ndo jambo lao jipya. Beki wa kulia Lusajo Mwaikenda alitumbukiza ndani kule, ikamkuta Abdul Hamisi Suleiman Sopu akausukumiza kwenye nyavu na Beno Kakolanya hakuwa na la kufanya. Angefanya nini tena pale? Inabidi usindikize tu kwa macho, watu kwa kuonesha mbwembwe zao na wenyewe. Maridadi. Kazadi anauliza nyie vipi tena huko? Dakika 45 zimemalizika. Yusuf Kagoma bado anaendelea kugoma pale katikati. BMS Kano anagongana wenyewe wachezaji wa Azam. Hey. Haya, Shake jaribu mwenyewe shuti la Babatiza linakwenda nje.
Mwamuzi akionyesha kwamba mpira uwekwe kule. Yuko Maarufu Shakei ametumbukiza ndani kule, gonga Kazadi, kauzuri golikipa Idris Abdullahi akiendelea kulinda lango la Azam FC mpaka sasa li salama. Kauzuri tena Yusuf Kagoma umeweka kwenye njia ndani kule, Morris Chuku anamwacha mtu maridadi sana ile. Morris Chuku anaitumbukiza ndani kule, cheza na unyaka goalkeeper maridadi ile Idris Abdullahi. Cross zote leo anazicheza hapa Idris Abdullahi na kuendelea kuhakikisha kwamba lango la Azam FC linabaki salama. Alifinya ile Morris Chuku, Sidibe akapita na mia, lakini uhodari wa goalkeeper unaendelea kuwaweka salama mpaka sasa Azam FC. Vitu vimo kwa Morris Chuku, imeweka kwenye njia pembeni sasa kule, kaifinya maridadi ile, ingia nao ndani huku, tuliza Mbombo, kaitulizia mbali ile Idris Mbombo. Usikia mtu akazinda, ndo hiyo imepiga kofi ile kumtafuta Medi Kagere. Kagere awai goalkeeper Idris Abdullahi. Wengi wameingia na wengi bado wanaingia na wengine bado kuna misururu nje kule, sababu mechi ni mbili hapa leo. Hii dakika zinazidi kwenda. Rais pia wa Singida naye yuko hapa, Bwana Makau ana vitu vya kujenga. Medi Kagere anawekwa chini, mwamuzi ameiona free kick. Sasa kapata la mrithi. Cheza 40 unaelewa, unapata mrithi. Yaani usio unapigwa mbili bila huna hata mrithi. Ndo atapiga yeye, piga moja kwa moja ndani kule, mpira unakwenda nje. Upenyeza maridadi ule Morris ule. Morris Chuku ule. Ya viungo ambao inaonekana vitu vimo. Morris Mbombo anataka kwenda mwenye Mbombo anaingiza ndani kule, nafasi Nathaniel Chilambo, lakini ameshindwa kuitumia vyema pasi ile ya Mbombo. Ilikuwa ni kusukumiza kwenye nyavu, kajikuta anaupaisha mpira ule juu. Dakika 90 zimemalizika kwenye uwanja wa Mkwakwani hapa jijini Tanga, mkoani Tanga. Kama uliomalizika, Azam akishika nafasi ya tatu kama alivyomaliza kwenye ligi na Singida akimaliza nafasi ya nne kama alivyoshika kwenye ligi.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.